Mgongo kwa mgongo, Miraj Athuman Sheva, pasi nzuri sana imemkuta Clatous Chota Chama kwenye eneo la hatari.
Kweli yule na ameumia mno, mara akatolewa nje huko anagangwa.
Bocco!
Wakati wote pambano linakwenda kumalizika ile. Haya, Simba ameanza ndefu naingizwa huku.
Papa John Rafael Bocco na bao la kuamsha asubuhi kabisa, maji ya baridi, anatuma salamu kwa Mbeya City na mguu wa kulia, bao la sita la msimu, John Rafael Bocco Papa.
John Bocco mpira kichwa huku. Control defender bana kosha moja juu juu pale. Ibrahim Duguli, Shabalala, Fraga, Fraga nyuma huku. Kennedy Juma. Naam, mpira umekwisha. Dakika 90 zimemalizika.
Clatous Chota Chama na setup nzuri sana, nakosa namna ya kulipa fadhila John Rafael Bocco zaidi ya kuikwamisha kambani,
Mbeya City 0, Simba mabao 2. Matokeo haya ni stahiki.
Ya matokeo yamestahiki kwa sababu Simba wamezitumia nafasi walizozipata.
lakini salamu ngumu mno kuzipokea jioni ya nyuzi joto 22, anaorudisha asubuhi ya baridi kali.
Mbeya City wameshindwa kutumia nafasi walizozipata. Kwa hiyo kwa matokeo haya mimi nafikiri wamestahili Simba kudeserve kupata ushindi katika mchezo wa leo Beno. Yeah.
Clatous Chota Chama setup,
Shughuli nyingine Jumapili.
Jumamosi mechi inachezwa nafikiri kati ya Simba pamoja na Tanzania Prisons siku ya Jumamosi, kwa sababu wana kombe la FA hao wanakwenda kucheza na Azam.
John Rafael Bocco na bao. Simba 1 Sokoine 9.
Kwa hiyo inabidi wacheze hiyo mechi Jumamosi, then waende wakacheza kombe la FA.
Asante sana. Nimekupata vyema sana Charles Makwaza. Msikilizaji, haya ndio mambo ambayo yamejiri hapa. Wanasema mbombo ngafu 0-2. Mbeya City wakitota mabao 2-0 dhidi ya Simba kutoka uwanja huu wa Sokoine hapa mkoani Mbeya. Sisi la ziada hatuna, wadau ndio wanaondoka hapa uwanjani mdogo mdogo. Lakini saa 1 jioni kutakuwa na shughuli nyingine pevu katika uwanja wa Taifa ambapo shughuli nzuri ni kati ya Yanga dhidi ya Namungo. Mwamuzi analaumiwa sana hapa, vidole vingi kwake kwamba mambo gani nafanya nini na nini nini. Maneno ni mengi sana, lakini shughuli ndio imekwisha 0-2. Nimshukuru tu mwenzangu ambaye tulikuwa naye hapa ni Profilius The Story pamoja na Sangu Maleta na Rajabu Athumani. Msimamizi wa matangazo haya ni Adolf Mbata.